Ukiangalia kwa msimu ambao umepita mlikuwa na shida kidogo kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Sijaona kwenye usajili kama mmemsajili mshambuliaji kabisa, yani kabisa mwenye nafasi ya kina Kagere. Unaona wapi sasa hapo kwenye mashindano ambayo anakuja, lakini pia kwenye michezo ya ligi kuu ambayo itakuja, mtatoboa kweli?
Naamini ligi inaanza mwezi wa 8. Matarajio yetu ni makubwa na naamini pia matarajio ya club ni makubwa, na sisi tumesajili wachezaji bora, hatujasajili wachezaji wa kuja kuziba nafasi ama kujazia nafasi. Kama wamesema kwamba CAF imesema wachezaji wa kigeni wawe 12, sasa tunasajili ili mradi tuonekane sisi tumesajili. Hapana, sisi tumesajili kwa malengo. Ya, kwa hiyo masuala ya mshambuliaji naamini bado wachezaji wawili, na naamini huyo mshambuliaji ambaye anazungumzwa na kusemwa very soon kila kitu kitakuwa wazi. Kuna wachezaji wawili ambao bado hawajatambulishwa na wote ni wa kigeni. Kwa hiyo naamini kwenye hao wawili lazima forward yupo, na CEO mwenyewe anajua kwamba kuna mahali ambako tulikosea mwaka jana, kuna mahali ambako tuli lose control mwaka jana, hususan kwenye sehemu ya ushambuliaji. So mwaka huu ni sehemu ambayo kubwa ambayo wanaifanyia kazi, na ndio maana unaona kwa swala la mshambuliaji limekuwa likifanyiwa tafiti za hali ya juu. Hatusajili sajili tu kwa sababu mchezaji amecheza mechi mbili, no. Viongozi wetu wakati anakuja Sakho, Magoli aliwahi kuzungumza kwamba Sakho ni mmoja kati ya mchezaji mzuri sana, nao amethibitisha kwa vitendo. So binafsi yangu sina mashaka, naamini kwamba katika hao wachezaji wawili basi forward mmoja yupo na ni forward kweli kweli.
Tukiwa tunafunga sasa, ukitazama Azam FC wamesajili sana msimu huu, lakini pia Yanga wamekuwa bora, lakini bado wameongeza wachezaji ambao kwao labda wame scout na wameona kabisa kama watafanya vizuri. Na usajili wenu kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa na kombe la shirikisho, unaona mtapeperusha vema bendera kama ambavyo umefanya misimu almost kama minne?
Kwanza swala la Simba kuipeperusha bendera ya Tanzania, no doubt tuna malengo hayo, na hatuna malengo ya kuingia robo finali, hatuna malengo ya kuingia hatua za makundi, tuna malengo ya kuingia hatua ya nusu finali, ikitupendeza zaidi hata finali. Kwa hiyo naamini kabisa kwenye swala la ligi sidhani kama kuna timu ambayo inaweza kutubabaisha. Kilichotokea msimu uliopita ni kama mpangaji amelipia kodi ya mwaka, kodi yake imemalizika, baba mwenye nyumba anarudi kwenye mjengo wake. Wakae tayari. Swala la sisi mashindano, Simba ni last born wa CAF, Simba ni mziwanda wa CAF, Simba ni yani, asipokuwepo kwenye mashindano ya kimataifa basi Tanzania inapotea kwenye ramani ya soka barani Afrika. Ndio timu pekee ambayo inaweza kufanya hivyo. Yeah. Kwa hiyo binafsi yangu no doubt naamini makubwa tutayafanya kupitia mashindano ya kimataifa.